Mimi naitwa Dr. Pius Chaya, ni mbunge wa jimbo la Manyoni Mashariki.
Hebu nataka nifahamu ndani ya kipindi cha miaka 5, tunaenda mwaka wa 5 sasa, hebu niambie ni mambo gani ambayo uliyakuta katika jimbo lile yameshindikana kabisa na unasema wewe kama mbunge kwa kipindi ambacho umekuwa madarakani unajivunia kwamba umeweza kuyafanikisha?
Asante ndugu mtangazaji, kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana, lakini vile vile nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye sasa hivi ana takriban miaka 4 tangu achukue haya madaraka. Na niseme kipindi mimi naingia, nilikuwa nimekaa takriban miezi 4 5, baadaye hayati Magufuli akafariki. Kwa hiyo mimi historia yangu kubwa ya uongozi wangu kama mbunge wa jimbo la Manyoni Mashariki naweza kusimulia kwa kupitia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa sasa. Kwa hata haya mafanikio mengi ambayo nitayasema hapa, kimsingi ni mafanikio ambayo yameletwa na serikali ya awamu ya sita, ambapo mimi kwa kiasi kikubwa kwa nilivyotangulia kusema nimeweza kufanya kazi na Mheshimiwa Rais. Kwa kifupi tu, kwa mfano upande wa elimu, mimi wakati naingia kulikuwa kuna kata takriban 5 zilikuwa hazina sekondari kabisa. Lakini tangu alipoingia Mheshimiwa Rais tulipewa fedha tukajenga sekondari 5 na zote zilishafunguliwa na tayari watoto wanasoma. Mnakumbuka huko nyuma ilikuwa ni ngumu sana, wazazi walikuwa wanachangishana sana kwa ajili ya kujenga sekondari. Ilikuwa inachukua zaidi ya miaka 10. Kuna sehemu moja inaitwa Mkwese, kulikuwa kuna boma la sekondari limekaa miaka 15. Serikali ilikuwa imeshindwa kulimalizia, lakini wananchi walikuwa wana uwezo. Lakini alipoingia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kutoa fedha zote tukajenga sekondari mpya, lakini vile vile tukakamilisha yale maboma. Ukiacha hilo, ameendelea kutoa fedha nyingi sana. Kuna maeneo sasa tunajenga sekondari mbili mbili. Tulipata bilioni 4, zaidi ya bilioni 4 kujenga shule ya wasichana ya mkoa inaitwa Soria Girls Secondary School, na ilishafunguliwa sasa hivi na kidato cha kwanza, lakini imeshachukua wanafunzi wa kidato cha 5 na cha 6. Lakini vile vile tulipewa fedha kwa ajili ya kujenga sekondari tena nyingine mpya ya Mesomapya zaidi ya milioni 500. Hapa juzi tumepewa tena shule hela nyingine ya kujenga sekondari nyingine mpya pale Manyoni, kata ya Manyoni, zaidi ya milioni 500 tunajenga sehemu moja inaitwa Matoli. Lakini vile vile tumepewa hela kwa ajili ya kujenga shule ya ufundi, hizi zinaitwa za amali, zaidi ya bilioni 1.6 inajengwa kwenye kata ya Kintingo. Kwa hiyo ukiangalia na ukilinganisha hata nyuma kipindi kile serikali inafanya kazi, kwa kweli nikiri kusema maendeleo ambayo yamejitokeza ndani ya hii miaka 4 ya Mheshimiwa Rais, rais wa awamu ya sita, na niseme kweli haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea kwa sababu mimi nimekuwepo Manyoni, ingawa nilikuwa nafanya kazi nje ya Manyoni, lakini nilikuwa narudi nyumbani naangalia. Hata wananchi wanakiri kwamba kasi ya maendeleo ambayo imetokea ndani ya muda mfupi wa miaka 4 kihistoria kwa kweli ni maendeleo makubwa sana. Na ndio maana niwaambie ndugu watangazaji, wananchi wana imani kubwa sana na rais wao, wana imani kubwa sana na Chama cha Mapinduzi, na wana imani kubwa sana na awamu ya sita. Hili ni eneo la kwanza upande wa elimu. Lakini upande wa afya, ndugu mtangazaji, kuna mambo makubwa sana ambayo yamefanyika Manyoni Mashariki. Upande tu wa zahanati, mimi wakati naingia awamu iliyopita ya 5 hawakuweza kujenga hata zahanati moja. Sasa siwezi kusema ni kwa nini, inawezekana ilikuwa vipaumbele, lakini tulipoingia mpaka sasa hivi Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha za kujenga zaidi ya zahanati 9 na almost zote zimeshaanza kufanya kazi. Haya ni mabadiliko makubwa sana, ukizingatia kwamba hizi zahanati zinajengwa vijijini na watu wa vijijini ndio watu ambao kimsingi wanasafiri umbali mrefu kwenda kutafuta huduma za afya, lakini kuwasogezea zahanati karibu na maeneo yao inawapunguzia adha kubwa sana, gharama za usafiri, lakini vile vile tunaweza kuokoa hata vile vifo ambavyo vingeweza kutokea ghafla, lakini watu wana uwezo wa kusafiri umbali mfupi na wanaenda kupata huduma. Haya ni mafanikio makubwa. Ndani ya miaka 4 zaidi ya zahanati 9 zimeshajengwa. Lakini ukiacha hilo, tuna vituo vya afya. Mimi wakati naingia kulikuwa kuna vituo vya afya viwili vilivyofanyiwa ukarabati. Vilikuwepo lakini vilikuwa vimechaka, vilifanyiwa ukarabati. Lakini alipoingia Mheshimiwa Rais aliweza kutoa fedha za kujenga vituo vya afya vingine vitatu. Tumejenga kituo cha afya cha Sanza zaidi ya milioni 500, tumejenga kituo cha afya cha Chibumagwa zaidi ya milioni 600, na sasa hivi tunakamilisha kituo cha afya cha Makulu, tulipewa zaidi ya milioni 300 kwa mapato ya ndani, na hivi karibuni Mheshimiwa Rais ameahidi kupeleka fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Makanda ambacho kimsingi ni kituo cha kimkakati kwa sababu kitaenda kuhudumia maeneo ambayo ni magumu kufikika. Kwa hiyo unaona kabisa ni jinsi gani ambapo ndani ya hii miaka 4 kuna mambo makubwa sana yameshafanyika ndani ya jimbo la Manyoni Mashariki.
Manyoni pale mashariki kelele kubwa ni maji. Eneo hilo hali ulikuta ikoje na mpaka sasa hivi mnaweza kusema miaka 4 mmeweza kufanya mambo mangapi kuhusiana na swala zima upatikaji wa maji safi na salama?
Nikushukuru ndugu mtangazaji, na kabla sijarukia kwenye maji nitaka nikugusie pale Manyoni mjini kama ulivyosema. Pale Manyoni mjini tulikuwa na hospitali ya wilaya ambayo ilikuwa kongwe sana.
Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 1.9 kwa ajili ya kukarabati ile hospitali. Tulichofanya sisi hatujakarabati. Tulichofanya, jengo lile bovu tunavunja, tunajenga jengo lingine. Ukifika pale sasa hivi Manyoni imebadilika kabisa, kwa sababu tumeweza kujenga hospitali ya kisasa ambayo kimsingi hata wananchi sasa hivi wakifika pale wanasema sasa wanaenda kupata wodi za kisasa, maabara za kisasa, jengo la kuhifadhi maiti la kisasa na kadhalika. Lakini nikirudi kwenye upande wa maji, kama ulivyosema, ni kweli Manyoni ni mojawapo ya maeneo ambayo yalikuwa na shida kubwa sana ya maji. Na pale kulikuwa kuna ukanda mwili. Ukanda wa kwanza kulikuwa kuna ukanda wa tarafa ya Kintinku, kulikuwa kuna vijiji takriban 11 vipo chini ya bonde la Ufa. Vile vijiji havijawahi kuwa na uhakika wa maji kabisa. Kulikuwa kuna mradi mmoja unaitwa Kintinku Lusilile ambao una zaidi ya miaka 20 haujawahi kukamilika. Na ule mradi kimsingi mpaka umekamilika umegharimu bilioni 13. Hapa ninavyokuambia wananchi sasa wanakunywa maji kwenye vijiji vyote 11, na Mheshimiwa Rais alitoa bilioni 13 kwa ajili ya kukamilisha ule mradi. Nikwambie ndugu mtangazaji, hii ni historia kubwa sana. Wananchi hawana cha kumlipa Mheshimiwa Rais zaidi ya kumwahidi mwakani kumpa kula za kishindo, kwa sababu amewatua kina mama ndoo. Wanaume walikuwa wanasema ndoa zao zilikuwa zina shida sana, kwa sababu muda mwingi wanawake walikuwa wanakesha kwenye maji, lakini wanaume vile vile walikuwa wanatumia gharama nyingi sana kuchota maji. Pale maji ndoo ilikuwa inachotwa kwa shilingi 500. Maji yenyewe ni ya kisima, hayana uhakika. Na maeneo yale tulikuwa tuna mlipuko mkubwa sana wa kipindupindu, lakini kwa kupitia huu mradi wa Kintinku Lusilile wa bilioni 13, Mheshimiwa Rais ametupa heshima kubwa sana. Ukiacha hilo, Manyoni mjini kwenye mamlaka ya mji mdogo kuna kata tatu: kata ya Mwalala, kata ya Mkwese, kata ya Manyoni. Mheshimiwa Rais kwa kupitia yule mradi wa maji wa kupitia Exim Bank wa miji 28 tumepewa zaidi ya bilioni 26 kwa ajili ya ujenzi wa ule mradi. Ule mradi upo asilimia takriban 45 na tunategemea utakamilika mwakani mwezi wa 4. Haya ni mafanikio makubwa, tunaenda kutokomeza kabisa shida ya maji pale Manyoni mjini. Ukiacha hilo, kuna ukanda mwingine wa vijiji vya Chibumagwa, Mpandagani, Kinangali na Makasuku. Mheshimiwa Rais alitoa fedha zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya kupeleka maji kule, na vile vijiji vilikuwa na ukame mkubwa sana, tulikuwa tunachimba visima hatupati maji, lakini Mheshimiwa Rais ameweza kutoa. Lakini vile vile kuna miradi mingine ya Sasiro kule, miradi inaendelea, lakini upande mwingine Igwamadete tayari walishachimba visima, miradi inaendelea. Kwa hiyo kimsingi kwenye upande wa maji Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa sana. Nikiri kusema haya mafanikio ya kupeleka maji vijijini ambayo yametokea ndani ya hii miaka 4 ni historia, kwa sababu wote ni mashahidi, tumekuwa kule, tumesoma kule na tukatoka tukaenda kufanya kazi kwingine, tumerudi, tunaona na tunasimuliwa. Hata wazee ambao wamekuwa muda mrefu wanasema kasi ya maendeleo yaliyotokea ndani ya miaka 4 ambayo imeongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini chama chetu cha Mapinduzi, kwa kweli ni mapinduzi makubwa sana. Hii ni kwa sababu ya utashi wake, kwa sababu viongozi wengi wamepita, serikali nyingi zimepita, bajeti nyingi zimepita. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani Mheshimiwa Rais amekuwa na commitment ya kuhakikisha kwamba sasa anatatua zile kero ambazo wananchi wamezipigia kelele kwa muda mrefu sana.
Miundombinu, najua Manyoni barabara kubwa ile ndio inaibeba Manyoni. Sasa huku ndani kuingia kuna ile barabara nyingine inapita pale katikati kwenda kutokezea kule Singida, kule upande wa jimbo lile la Ikungi kule. Ehe. Vipi masuala mazima ya barabara kuunganishwa Manyoni iweze kuingilika na kutoka kirahisi?
Upande wa barabara nikiri kusema kwamba kuna mambo makubwa sana yamefanyika. Nianze upande wa madaraja. Kulikuwa kuna madaraja sugu ya kihistoria ambayo kimsingi ndani ya miaka 4 tumeweza kuyatatua. Kulikuwa kuna daraja la Kasani. Lile daraja limegharimu milioni 300. Kimsingi lile daraja kipindi cha masika lilikuwa linazuia kabisa watu kusafiri kutoka kijiji kimoja kwenda kijiji kingine. Lakini Mheshimiwa Rais kupitia TARURA alitoa milioni 300, tayari ilishakamilika na sasa hivi linatumika. Lakini kuna daraja lingine la kihistoria ambalo halijawahi kutengenezwa, linaitwa daraja la Ndumbi, kata ya Nkonko. Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya milioni 600. Sasa hivi mkandarasi yupo mwishoni, yupo zaidi ya asilimia 75 kwa ajili ya kukamilisha lile daraja. Kuna daraja lingine ambalo linaunganisha barabara ya kutoka Chikuyu kwenda Itetema, daraja la Nkonjigwe ambalo kimsingi lilijengwa miaka ya 18 lakini likaja kutitia. Mheshimiwa Rais ametoa pale fedha zaidi ya milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa lile daraja na sasa hivi mkandarasi yupo kule ananani. Kuna daraja moja la Sanza ambalo lipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hili daraja linagharimu zaidi ya bilioni 27 na tayari tenda ya mkandarasi ilishatangazwa na mkandarasi alishapatikana. Kulikuwa kuna taratibu tu za kusaini mkataba zinasubiriwa. Hii ni commitment kubwa sana ya Mheshimiwa Rais ambaye ameionyesha hasa kwa hii daraja la Sanza ambalo kimsingi linaunganisha mkoa wa Singida na mkoa wa Dodoma, lakini linaunganisha halmashauri 4, ambayo kimsingi hili daraja kama serikali itampeleka sasa mkandarasi akaanza kulijenga, itakuwa ni utatuzi mkubwa sana na Mheshimiwa Rais ataweka historia kubwa sana. Kama ulivyosema pale Manyoni mjini, kimsingi pale sasa hivi tumeanza kupunguza barabara za vumbi, tumeanza kujenga barabara za lami.
Tumepewa zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa barabara za lami kwa kupitia TARURA, ambayo kimsingi vile vile tunaweka na taa za barabarani. Lakini kuna barabara ya kutoka Solia inaenda London, lakini inaunganisha jimbo la Ikungi. Ile barabara tayari ishaingizwa kwenye mpango wa kujengwa kwa kiwango cha lami na tayari wameshaanza kujenga kuanzia Ikungi kuja huku Manyoni kwa kupitia pale Solia. Kwa hiyo ukiangalia haya mafanikio yote ambayo ninayasema inatokana na commitment ya serikali, lakini utashi wa Mheshimiwa Rais, kwa sababu ni vitu ambavyo kimsingi huko nyuma vilikuwa vifanyiki kwa wingi kwa kiasi hiki na kwa kasi hii kubwa. Tunamwombea Mungu amjalie afya njema, uzima, ili mwakani akirudi tuna uhakika atafanya mambo makubwa sana, na sisi tuna imani kubwa sana atashinda kwa kishindo. Na sisi commitment yetu na zawadi yetu na ahadi yetu kwake ni kuhakikisha kwamba tunampigania ashinde kwa kishindo, kwa sababu ameweka historia kubwa sana kwenye upande wa jimbo la Manyoni Mashariki.
Swali la mwisho, umefanya mengi, je, unaachia, unaondoka, unarudi ulipotoka? Maana umetoka sehemu nzuri, unapata mshahara mzuri. Vipi, unaachana na jimbo ama unalo na unawakaribisha watu?
Ndugu mtangazaji, kwanza ni mapema kusema kwa sababu bado kuna vitu tunadaiwa na wananchi. Kuna mambo mengi tuliahidi kuyafanya, kama nilivyosema tumeshayafanya, lakini bado kuna maeneo mengi ambayo bado hatujakamilisha. Nadhani muda mwafaka ukifika, na tunategemea wananchi wenyewe ndio wanahitaji kutushauri kwamba bado tunakuhitaji, sio sisi useme unahitaji. Unaweza kuwa unahitaji alafu wananchi hawakuhitaji. Kwa hiyo ni jukumu langu kwamba wananchi kama bado wanakuhitaji wenyewe tu, kama unavyoona sasa hivi wananchi wanachangishana fedha kwa ajili ya kumchukulia fomu mwakani Mheshimiwa Rais, maana yake wanamhitaji. Vivyo hivyo hata kwa sisi wawakilishi wa majimbo na kata tunahitaji kupata call kutoka kwa wananchi wenyewe kuliko sisi wenyewe kujisemea. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.